Kwa hiyo mimi kwangu lazima nikiri, kwa sababu nimekuwa shuhuda, natembea nanyi waandishi habari kila kona, mtaona namna ambavyo Watanzania wamekuwa wanazipokea sana hizi hamasa, wanatuunga mkono, wananunua tiketi, Watanzania wanapewa jezi bure, wanakwenda kuvaa, wanaenjoy. Lakini kikubwa yote kwa yote kuja kuanikiza na kusupport team. Niwaambie tu Watanzania, mimi nilipata bahati ya kwenda kushuhudia mashindano ya AFCON 2023 Morocco. Niliwaona namna ambavyo wa Morocco walikuwa wanajitoa, namna ambavyo kusupport timu yao, timu ya taifa ya Tanzania. Kwanza siku ya Jumamosi kuelekea katika hiyo siku na kuelekea katika hiyo mechi, moja wa Tanzania ni wasii sana. Dhamira na nia ya kutolewa jezi bure, bora wa Tanzania wanavaa bendera yetu ya timu ya taifa, tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku hiyo ya Jumamosi, kinachotakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kila Mtanzania hakikisha amevaa jezi yake ya timu ya taifa. Watu 60,000 tunakwenda kujaza ule uwanja, tunakwenda kuwapa nguvu akina Dickson Job, tunakwenda kuwapa nguvu akina Shomari Kapombe, tunakwenda kuwapa nguvu akina Hamza, akina Faisal Salum, akina Masaranga. Kuna namna ambavyo wanakwenda kutoa jasho na damu kwenda kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini vijana wale 12 watakaochaguliwa kwenda kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana dhamana kuwasimamia Watanzania zaidi ya milioni 60. Sina mashaka na vijana, wamepata maandalizi mazuri, wamepata maandalizi ya kutosha chini ya kocha mzawa Hemed Morocco akisaidiwa na Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio. Mimi naamini technical bench imejipanga vizuri. Vijana walipata maandalizi kutoka Misri, wakaja Arusha kule, kila mmoja amewaona, lakini mwisho wa siku tunahitaji kwenda kuwapa support katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2 inshallah. Mimi naamini Watanzania walivyokuwa na mapenzi ya nchi yao, walivyokuwa na mapenzi ya timu yao ya taifa, tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tutafika watu 60,000 tutakwenda kujaza uwanja.
Kisugu, huwa inaelezwa kwamba tunapokutana na mataifa makubwa, sababu kubwa inasemekana ya kwamba wao wana wachezaji wengi wanaotokea katika mataifa ya Ulaya, wanatokea katika vilabu vikubwa vikubwa, lakini mashindano ya CHAN yanakutanisha wachezaji ambao wanashiriki katika ligi za ndani, na Tanzania tumeonekana kuwa na wachezaji wengi hata wanapokuja katika mashindano ya AFCON wengi wanakuwa wanatokea katika ligi ya ndani. Nafasi ni ipi sasa kwa Tanzania kwenye mashindano haya kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri na ile kauli ya kusema kwamba hili linabaki inakwenda kutimia?
Kwanza ni advantage kwetu kuona kwamba wachezaji wetu 80% ambao tunawatumia katika mashindano hata ya nje ndio wachezaji ambao tunawatumia ndani kwenye mashindano ya CHAN. Lakini kwenye football, moja katika mchezo wa maajabu ni mpira wa miguu. Tusiende na over confidence, twende na confidence. Tukienda na over confidence tutapoteza dira, tutapoteza sera. Tukienda na confidence, mimi naamini tutakwenda kujenga misingi mizuri na tutapata matumaini mazuri kuona namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri. Kikubwa tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Anajitolea usiku na mchana, anatoa support. Waandishi wa habari mmekuwa mashuhuda. Ameweka ahadi zaidi ya bilioni 1 pindi ambapo vijana watakapokwenda kufanya vizuri. Na hii Mheshimiwa Rais si labda mara ya kwanza kufanya kwenye timu ya taifa. Ameshafanya mara nyingi, ameshafanya katika vilabu vyetu. Mimi naona namna ambavyo kuna staili ya kumuunga mkono, kuna staili ya kumuunga, kumpa support, ili kuona namna ambavyo mipango yake inakwenda inatumia. Mheshimiwa Rais huyu katika tawala zake na nyakati zake za utawala, ndio mara ya kwanza tunatengeneza historia tunakwenda kuandaa mashindano ya CHAN. Lakini pia kwenye utawala wake ndio kwa mara ya kwanza tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027 ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii maandalizi ya AFCON tayari yameshaanza. Arusha Stadium 52% imekamilika. Maana yake tunakwenda vizuri. Ukarabati wa viwanja umekuwa mkubwa, aidha vya mazoezi au viwanja vya mechi. Kwa hiyo kikubwa ni kumuunga mkono juhudi zake na kumpa support. Leo niwaombe sana Watanzania, twendeni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuwapa support. Lakini pia nichukue dakika hii moja niongee sana na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Wana dhamana kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama walivyojua Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Siku ya Jumamosi sisi tutakaa nje ya uwanja, kazi yetu ni kufanyaje? Kushangilia. Wao waende wakatuwakilisha vizuri katika picha mita 100. Waende wakatupambanie. Ninaweza nikasema lugha nyepesi, wachezaji wa timu ya taifa wamebeba dhamana ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wachezaji wa timu ya taifa wamebeba dhamana ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Wachezaji wa timu ya taifa wamebeba mioyo ya Watanzania. Wachezaji wa timu ya taifa wao watachagua namna ambavyo maisha yatakayoishi ya Tanzania, aidha ya furaha au si ya furaha. Wao waenda kupambana kwenye jasho la damu.
Wakapambania bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inshallah mimi nawaamini na Watanzania tunawaamini watakwenda kufanya vizuri.
Lakini Kisugu, ningependa uzungumze Diadora, umeuona uzi ambao umekuwa story na trending katika mitandao ya kijamii.
Waswahili wanasema, ukisoma kwenye Biblia wanasema hawezi kutoa chakula cha wana na kumpa mbwa.
Una maana gani?
Tuko katika timu ya taifa ya Tanzania, moja katika nchi bora, nchi yenye amani.
Kisugu, zungumza kidogo.
Leo tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini tunaambiwa ule uzi ni wa pre-season, sio wa msimu.
Nasema leo tuko hapa tumevaa jezi bora za timu ya taifa ya Tanzania zilitolewa na Sunderland All One.
Na wewe utanunua usio?
Mimi naamini ni jezi zinazovutia ambazo kila Mtanzania anahitaji kuvaa siku ya Jumamosi kwenda kuisupport timu ya taifa.
Malembe ameanza kushuka sasa Kisugu.
Nasema tuko hapa kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa ya Tanzania.
Huyo Kante ndio.
Nasema tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Itakuwa jambo jema na itakuwa jambo zuri tuzungumzie jambo la timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini
Hapa tuko sokoni Kariakoo. Niwapongeze sana wana Kariakoo. Wamejitokeza sana kuja support timu yao ya taifa ya Tanzania. Na wametupa support sisi kama watu ambao tunaambatana katika kuhamasisha, wanaturapi, wanatufurahia. Huu ndio umoja ambao Tanzania inatakiwa.
Lakini Kisugu, mara baada ya kutambulishwa mchezaji na jezi ile, ndani ya masaa mawili ameataki mitandao yote ya kijamii, mmepita mchezaji ambaye ametambulishwa takriban siku 4 zilizopita. Inaonekana Simba hakuna jambo dogo. Kwa walau kwa ufupi uweze kuzungumzia jambo hili na aina ya utambulisho ambao Simba wamekuja nao na ukimya ambao walikuwa wamekaa kimya, ambao uliwapa mashaka baadhi ya mashabiki wengi wa Simba na kitu ambacho wamekuja nacho.
Dickson Job, Mzize, Shomari Kapombe, mmoja wa wachezaji bora kabisa walioteuliwa na timu ya taifa ya Tanzania chini ya kocha Hemed Morocco. Hawa ni wachezaji ambao wanahitajika kuwapa support katika kipindi hiki, kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri.
Kisugu, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia na anakupa matumaini makubwa ambaye amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambaye anatoka tofauti na timu ya Simba na Young Africans?
Imani yangu wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania nawaamini, na ndio maana mwalimu Hemed Morocco akawaita. Kwa kikubwa mimi kama Mtanzania ni kuwapa support wachezaji wote ambao wanaitwa na technical bench la timu ya taifa ya Tanzania, na inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza akaendelea kunipa afya njema, Jumamosi nitakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 2 usiku.
Leo umefurahi Kisugu tangu kutangazwa?
Nimefurahi kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu anaendelea kunilinda na kunipa afya njema na kwenda kushuhudia timu yangu ya taifa ya Tanzania.
Lakini Kisugu, uzi ule utanunua, hebu jaribu kutueleza kwa sababu
Na ndio maana nimevaa timu ya taifa ya Tanzania na jezi bora kutengeneza Sunderland All One.
walio Diadora.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.